Kwa mapolisi wote, this time round, mkijaribu kuua mtu kwa maandamano, huyo mtu ameuawa na risasi, tutamzika na tochi. Na afisa, wacha nikwambie, afisa wa polisi, mtu akizikwa na tochi, wewe umemuua, unakufa, bibi yako anakufa, watoto wako wanakufa, wazazi wako wanakufa, babu wako anakufa, nyanyako anakufa. This time round hatutaki mchezo. Maandamano iko kwa katiba, hakuna sheria hata moja tutavunja, hakuna. Sisi tutatoka nje, tutabeba flag, tutabeba maji, tutabeba simu, eh? Tutabeba mask, tutabeba Colgate. Sisi hatuna shida na mapolisi. Ukijaribu kupiga mwenye anamandamana na risasi, this time round tuko na dawa yenu na hatutarudi nyuma, hatutarudi nyuma, tuko na dawa yenu. So askari, we polisi, we unaruhusiwa kupatia watu wa maandamano security mpaka saa 10 jioni, watu waende nyumbani. Lakini hii mambo ya kupiga watu risasi, kwa sababu watu wa maandamano hawaibi. Wale ambao wanaiba wanajulikana, hawakai hata kwa maandamano. Hao watu wanafanya maandamano, wako shughuli zao, hao ndio watafute. Tafuta hao, shika, peleka kwa cell. Hakuna kupiga mtu risasi. Hiyo risasi unapiga Mkenya, we pia utapigwa risasi, we polisi, sababu we utapigwa na mwenzako. Yes. Alafu hawa maafisa wanapiga watu risasi, baada ya maandamano unasikia amegongwa na gari, amejipiga risasi, amepigwa na mwenzake risasi, sijui amevamiwa na mnyama huko porini, eh? Wanakuanga na mambo mengi alafu wanakufa hivyo. So afisa wa polisi, sisi kama watu wa maandamano hatuna shida na nyinyi. Yeah, hatuna shida na nyinyi. Sisi tuko na shida na yale mabaya William Samoei Ruto anafanya humu nchini. Ndio tunataka William Samoei Ruto aache kufanya hayo mabaya kwa wananchi. Tunataka kutengeza uchumi ya nchi. Uchumi ya nchi iliibwa na UDA government. So this time round hatutaki mambo ya kuuana kwa maandamano. Yes, ishe.